Mheshimiwa Kairuki ameyasema hayo mara baada ya ziara maalum ya kutembelea maeneo ya utalii ikiwemo msitu wa Ngezi na kutembelea chumba cha chini ya bahari kilichopo katika hoteli ya Manta Resort Makangale. Ziara hiyo iliwashirikisha wajumbe wa Wizara ya Maliasili na Utalii kutoka SMT, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar. Amesema licha ya mafanikio makubwa yanaendelea kupatikana kupitia sekta ya maliasili na utalii, lakini bado kunahitajika ushirikiano wa karibu kati ya SMT na SMZ kuona kila mmoja anayatambua maeneo ya utalii kwa kina ili kuwa rahisi kuyasemea.
Tukielewa vizuri maeneo yetu, mimi nikielewa vivutio vya Zanzibar ni rahisi ninapokuwa nafanya uhamasishaji kuweza kuyasemea vizuri zaidi. Lakini kujua pia kuna maboresho gani katika sera, kuna maboresho gani katika mazingira ya uwezeshaji, kuna maboresho gani na mabadiliko gani yamejitokeza katika sheria na kadhalika na kadhalika. Kwa kubwa niwapongeze sana wananchi wa Zanzibar, waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali, waendelee kutoa ushirikiano kwa wizara yao ya utalii, lakini na wenyewe waendelee kutoa ushirikiano pia kwa watalii wanaokuja. Lugha nzuri, mapokezi mazuri, namna tunavyowapokea, namna tunavyowashukuru, bashasha tunayowapa, ndio vitu vidogo vidogo tu wanavyoviangalia wenzetu ili waweze kufurahia. Lakini akiondoka anaondoka na taswira aina gani kuhusu Zanzibar, lakini vile vile kuhusu Tanzania bara.
Naye Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema mashirikiano hayo yanalenga kuvitangaza zaidi vivutio vya utalii na kuweka mikakati ya kupelekea kuwa na utalii endelevu.
Tumezoea wageni wetu wengi wanakuwa wanakwenda katika mahoteli haya ya mikutano, lakini tuna utajiri mkubwa sana wa utalii wa urithi ambao nao unaweza ukatufungulia masoko mapya zaidi na kuweza kuleta wageni wengi zaidi, lakini vile vile kuweza kuleta fedha nyingi zaidi za kigeni katika maeneo haya.
Pia Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema uwepo wa misitu katika visiwa vya Zanzibar kumekuwepo kwa fursa nyingi ya wageni kutembelea vivutio vilivyomo ndani ya misitu hiyo pamoja na kufurahia hali nzuri ya mazingira katika maeneo hayo.
Na sisi kama Wizara ya Kilimo tuhakikisha kwamba tutaendelea kusimamia kuona kwamba hifadhi zetu tunazilinda kwa nguvu zote ili ziweze kubaki na ziweze kuwa endelevu na ziweze kuleta tija, na huku tukiendelea na mkakati wa kuizimarisha zaidi kwa kuongeza vivutio katika hifadhi zetu ili kusudi uhusiano huu na pato la nchi liweze kuongezeka kwa kupitia sekta mama hii ambayo tunategemea.
Nikiripoti Zuena Shaban.